Wa klabu ya Yanga, lakini pia huyu ni beki wa taifa akiwa na Maxi Mpia Nzengeli, wakiwa na wao pia wako hai hai kuondoka maeneo haya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kumaliza mchezo wao wa kwanza tu ya makundi barani Afrika waliopoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman. E bwana, yule pale mbele ni Chama Clatous Mwamba Lusaka, na yeye pia akiwa hai hai pamoja na Kennedy Musonda, lakini pia njoo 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 njoo. Nataka kumpiga Prince Dube ambaye ndo mwenye leo ndo mtu wa mchezo wake wa leo ulikuwa ni wa kwake. Leo ni Dube Day na huyo ndo Prince Mpumelelo Dube akiwa anapiga picha na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga ambao hata kama wamepoteza mchezo lakini bado wanaipenda timu yao.
Huyo ndio Dube mwenyewe Prince Mpumelelo Dube, namna ambavyo anaondoka kwenye hivi viwanja, twende umuone Dube mpaka akiingia kwenye gari yake, furaha usoni kwake haipo. Hiyo yote ni kwamba matokeo leo yamewaumiza kinaga, lakini ukimwacha Dube, Kibabage yule pale anapanda gari pia. Hii ndo gari ambayo imebeba mastaa wa klabu ya Yanga Prince Dube, lakini pia Kibabage akiwa yuko hapa, wakiwa wanaelekea kuondoka maeneo haya uwanja wa Benjamin Mkapa. Matokeo hayajao upande wao, furaha pia haijawa upande wao, na hapa unachokiona mtazamaji ni ile hali ya ubaridi ambao kwa kiasi kikubwa imewaumiza mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Nani mwingine yuko hapa ambaye ni mchezaji wa klabu ya Yanga? Tazama, hiyo ndo gari ilombeba Prince Dube. Mechi ya leo ni mechi ya Dube na Dube ndo huyo anaondoka uwanjani ikiashiria kwamba mambo hayajawa mazuri, lakini chuma hii imebeba Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka yupo ndani hapo na yeye pia anasepa na kijiji. Wanampongeza kwa kazi aliyoifanya leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndio mchezaji pekee ambaye hapa amepigiwa makofi mengi na mashabiki wake na wanachama. Anaingia kwenye gari ambayo inamuondoa hapa, gari binafsi, na bila shaka hiyo yote itampa nguvu kwamba alichokifanya hata kama wamepoteza, lakini mashabiki wanamuunga mkono na mashabiki wanampenda. Huo ndo mpira uliombeba Abuya, kiungo ambaye akacheza nafasi ya Lidi ya Ucho leo, na hakika ni miongoni mwa wachezaji ambao wametoa jasho lao kubwa.